Subhanallah, zimefika tarehe katika dunia, mwanamke leo anavaa kiguo sawasawa na ngozi yake ya mwili, anavaa nguo sawasawa na ngozi yake ya mwili. Akitaka kuvua nguo hiyo mpaka akae kitako, ikiwezekana aombe msaada kwa mwenzake, nichomoe huko. Hii nguo hii ndiyo anayekwendea katika mikusanyiko ya watu, ndiyo anayekwendea kusimama mbele za watu, ndiyo anayekwenda akaangaika katika maeneo mbalimbali akiwa amevaa viguo kama hivyo. Lakini hakuna anayesema huu sio utamaduni wetu, hili Mungu hataki. Nani anaweza kunyanyua midomo akalikemea hilo? Lakini imefika mahala wanawake wanatembea katika hali hiyo. Hivyo hivyo si kufungua milango ya zinaa. Na kama tumefungua milango ya zinaa, hapo mahala sipataziniwa sana. Na ikiwa pataziniwa sana, Bwana Mtume katwambia nini katika nchi ambayo watu wake wanazini sana, uchafu wa zinaa umeenea? Nini ametuambia Bwana Mtume? Hatumuamini Bwana Mtume, tunawaamini wataalamu wa mazingira wanaosema kwamba yanayotufika ni mabadiliko tabia nchi. Hatumuamini Bwana Mtume sallam aliyosema kwamba ikiwa madhambi haya yameenea katika nchi, baraka na kheri katika nchi hiyo inaondoshwa. Leo hatuioni bahari imetuzunguka, tunavua nini katika bahari? Leo mabonde yamejaa katika nchi, tunavuna nini katika mabonde hayo? Huo ni mtihani, lakini hakuna anayeona akadhani kwamba haya yanayotufika haya yametokana na kwenda kinyume na amri za Allah. Tulio wengi tunawaamini wataalamu, yanayotuswibu ni mabadiliko tabia nchi, na kwa kuwa yanazungumzwa na watu walio na sifa wakati mwingine ya master, wengine maprofesa, wengine madokta, wengine wana madigirii, wakisimama wakazungumza, tunawaamini 100%. Wallahi nakwambieni, thumma wallahi, mabadiliko tunayoyaona katika dunia ni kwamba sisi tumebadilika katika nyoyo zetu, tumeacha kuishi na mafunzo ya mtume wetu. Ndiyo haya mabadiliko, na kama hatujarudi katika mstari aliyoutaka Mola wetu turudi, tusitarajie hata siku moja kwamba tutakuja kuwa na maisha matamu na ya neema, bali maisha yanasonga na yanakwenda. Tumefahamiana? Tayib, ndio Allah anatuambia walaqad ataina Musa alkitaba, kwa hakika tulimpa Musa kitabu, fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lau sikutangulia neno la Allah Mola wako subhana kwamba ummati huu hatouadhibu kwa kuuangamiza hapa duniani, la qudhiya bainahum, ingelikuwa pashahukumiwa baina ya waumini na makafiri hapa hapa duniani, wangelikuwa wale waliomkataa Nabii Muhammad wangeliangamizwa kama zilivyoangamizwa nyumbati nyingine zilizokataa mitume yao. Lakini umma huu Allah tabaraka wa taala amechukua ahadi ataubakisha katika dunia, hata kama watakuwa wanachezea bakora ili wapate kuzinduka kwamba wamepita njia sio, lakini bado wataendelea kubakia. Katika Suratu Shura, Allah mtukufu subhana anasema sharaa lakum minad-dini, Waislamu, Allah tabaraka wa taala amewawekea mfumo wa kuabudu, amewawekea mfumo wa kuishi, mfumo wa kuwa na mawasiliano baina yenu na Mola wenu, na mawasiliano baina yenu. Tayari Mwenyezi Mungu ameweka mfumo huo ili uwe na mawasiliano na Mola wako uweje.
Ili uwe na mawasiliano na wenzako uishije? Ameelekeza Mwenyezi Mungu Subhana, ndiyo anasema sharaa lakum minad-dini, Mungu amewawekea mfumo wa maisha, mfumo ambao wasa bihi Nuha, huo mfumo alimuamrisha Nuhu aishi katika mfumo huo. Walladhi, na ndio mfumo ambao Muhammad auhaina ilaika, tumefunua wahai kwako wewe na ummati wako, muishi katika mfumo huo. Huo ni wasia. Neno likisemwa wasaina, maana yake wewe unatakiwa kuzingatia sana kuliko amarna. Shafahamu eh? Wasia ni kitu kikubwa. Kwa hivyo Allah anamwambia mtume wetu, sharaa lakum minad-dini ma, dini ambayo wasa bihi Nuha, Mungu alimuhusia Nuhu, alimuamrisha Nuhu aishi katika mfumo huo. Walladhi auhaina ilaika, na ndiyo mfumo ambao tumekuamrisha wewe na wafuasi na ummati wako muishi katika mfumo huo, ndiyo mtakuwa na mawasiliano sahihi baina yenu na muumba wenu. Mfumo maalumu huo, anasema Mola wetu Subhana, wama wawasaina, vile vile tulimuhusia mfumo huo Ibrahima, wawasaina, tukamuhusia bihi mfumo huo Ibrahima, tukamwambia Ibrahim, ukitaka kuwa na mahusiano mazuri na Mola wako, ukitaka kukutana na Mola wako kwa ridhaa zake, ishi katika mfumo huu. Sio Ibrahima peke yake, wa Musa, na Musa alihusiwa mfumo huo, wa Isa, na Isa bin Maryam, wote waliamrishwa an aqimu dina. Allah anakuamrisheni ishini na mfumo aliyouleta Allah tabaraka wa taala. Sawa eh? Wala tatafarraku, msije mkatofautiana katika mfumo huo. Fihi, katika mfumo huo, hawa wanafanya hili, hawa wanakwenda hivi, wote muishi katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Mpaka aya zikaendelea, wama tafarraku, watu hawakutofautiana, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa baada ya kuajilia jambo wanalolijua. Baghyan bainahum, ni kwa sababu tu ya hasadi na chuki. Kwa nini mtume atokane na Makuraishi? Kwa nini kila kitu kiwe kwa Bani Hashim? Yani ni hasadi hiyo tu. Wanakubaliana kwamba Muhammad ana sifa zote na vigezo vyote, alichokileta ni dini ya haki, hichi kitabu ni kitabu cha haki, lakini kwa nini kila jambo bora lipitie katika tumbo hili la Bani Hashim? Wanaikataa haki baghyan bainahum, kwa sababu tu ya hasad iliyokuwa imewatawala. Anasema Mwenyezi Mungu, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lau si neno la Mola wako lililotangulia, ila ajali musamma, pamoja na vituko vyao watu, Mungu atawabakisha mpaka muda uliotajwa. La qudhiya bainahum, pangelikuwa pashachukuliwa hatua baina yao. Kwa maana Mungu tunayoyafanya hayaridhii, hata kama sisi Waislamu kwa huo uchache tunajitahidi, lakini dunia kwa sehemu kubwa inayoyafanya Mwenyezi Mungu hayaridhii. Lakini kwa fadhila zake Allah, ummati huu kaupa ofa. Pengine kule kucheleweshwa kuchukuliwa hatua, mtu anaweza akazinduka, lakini ingelikuwa watu wamechukuliwa hatua kwa kule kukufuru kwao, wangelikuwa wengi wamekufa katika ukafiri. Sawa. Kwa hivyo dini hii ambayo amepewa Mtume Muhammad ni wasia aliyopewa Nabii Allahi Nuhu, wakapewa na mitume wengine.
Na hapa kwa sharafu ya Mtume Muhammad, baada ya kutajwa Nabii Allahi Nuhu, hawakutajwa mitume wengine kwanza, bali alitajwa Nabii Muhammad Kwa sharafu yake, kwa utukufu wake ametangulizwa yeye, pamoja na kwamba yeye ndiyo khatamul anbiyai wal mursalin. Tunafahamiana hapo. Walaula kalimatin sabaqat min rabbika laqudhiya bainahum, pangelikuwa pameshahukumiwa. Wa innahum lafi shakkin minhu murib, kwa hakika watu wako na wasiwasi na Qur'ani, wako na wasiwasi na dini yenyewe ya Uislamu, na hasa ili balaa mpaka sasa hivi linatambaa kwa Waislamu. Kuna mtu anaambiwa swali swali, ndugu yangu, anabembelezwa, mwisho anajibu ni swali. Mie nimemtaka Mungu milioni 60 hakunipa hata shilingi 10 mpaka leo, ni swali ni? Ushafahamu eh? Kaiona milioni 60 kuwa pesa za maana. Je, thamani ya jicho alilopewa, macho mawili yachukulie, thamani ya masikio akawa anasikia, thamani ya pua aliyopewa kunusa harfu nzuri au mbaya, thamani aliyopewa ya mdomo kuhisi testa ya chakula, thamani aliyopewa anapokuwa kala yale madude machafu kwenda msalani yakatoka, thamani aliyopewa baada ya maji kuzunguka katika mfumo wa mwili wake alafu yanageuka kuwa sumu, Mungu akamuandalia njia ya kutoka kwa wepesi. Hizi zote sinema, yeye anaiona milioni 60 tu. Umeona mambo mabaya hayo na utughuyani huo, ushafahamu eh? Huwezi kujua kama una neema kubwa ya macho, isipokuwa ingelikuwa siku moja umenyang'anywa, alafu ukakaa bila macho, alafu ukaja ukapewa tena, sijui ungelisemaje kuhusu umuhimu wa macho. Tunafahamiana? Tayib, walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudhiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. Watu wako na wasiwasi na Qur'ani, wako na wasiwasi na Uislamu, wako na wasiwasi na Mtume Muhammad. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa inna kullan lamma, ndio la yuwaffiyannahum, na kwa hakika kila mmoja hao waliokufuru siku hizo na hawa wanaokufuru leo, kullan lamma la yuwaffiyannahum, isipokuwa Mungu atawalipa. La yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, usiwe na wasiwasi, kila mmoja atalipwa kwa yale ambayo ameyafanya katika dunia yake. Innahu bima ya'maluna khabir, na hiyo ndiyo illa, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwalipa kwa sababu wanayoyafanya yote Mwenyezi Mungu anayajua. Fastaqim kama umirta, simama katika haki, simama katika dini, shikamana na ibada, usiyumbishe na kuyumbishwa na watu wasioitaka ibada na dini. Fastaqim kama umirta, sawa eh? Waman taba maaka, na wale waliorejea pamoja na wewe, simama pamoja nao. Inna ndio wala tatghau, wala msipindukie mipaka. Innahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu kwa kila mnachokifanya anakiona, iwe lailan iwe nahara. Wenyewe wanasemaga mvua jua, sema mvua jua, anafanya jambo fulani mtu fulani, iwe mvua atafanya. Unamjua Mungu we? Mboni kufuru nyingine zinakuwa hazina sababu? Yani watu wanakufuru kirahisi rahisi, na maskini nafsi tunaogopa kusema neno hilo ni ukafiri. Mvua jua atafanya kitu fulani, mvua jua atafanya, litoke jua hasa au jua lipatwe atafanya, mvua inyeshe hasa atafanya.
Anayeweza kufanya mvua jua ni peke yake Allah tabaraka wa taala. Ndiyo mvua jua anafanya subhanahu wa taala, kwa sababu jua lenyewe ni mamlaka yake, mwezi wenyewe ni mamlaka yake. Utafanya nini we likiwa jua Mungu kakukataza miguu isinyanyuke, mdomo usiseme, macho yasione, usishiwe mkono, utafanya nini? Jamani, pamoja na mapenzi tulionayo ya kuipenda dunia, tutahadhari tusitoke katika Uislamu. Kuna watu wanatoka katika Uislamu kwa mapenzi ya dunia au kwa mapenzi ya kumpenda mtu. Ilinde kwanza dini yako. Ayo mapenzi ya Yanga na Simba yawe nyuma nyuma huko, lakini kwanza uwe umesimama na dini yako. Allahumma ya Rabbana wafiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hai kidogo.
Naam.
Juzi Jumatano Alhamisi inasemekana hapo sokoni aliingia mtu na gari. Hapo sokoni aliingia mtu na gari Jumatano Alhamisi iliyopita, hii wiki hii. Akaingia na gari mpaka chini kule, akaja mama ntilie, wakaingia wakamalizana humo humo wenyewe. Hapo sokoni hapo mchana saa 4:30. Sasa je, mwalimu, kama huyu akakaa mpaka akapiga, kama inabainika ni kweli, ndio sababu ya kuwazima
Akatokea
watu wakapiga watu tukio hilo.
Uislamu hautaki fujo. Uislamu hautaki fujo, kwamba tukamuona mtu anafanya maasi sisi tumvamie kwa kuchukua sheria mikononi. Inaweza ukapelekea hilo kwamba mtu amemchukia tu mtaani, alafu waseme tulimkuta na jambo fulani tukaamua kumpiga. Sasa Uislamu kama kweli imethibitika, watu wameona, kama ingelikuwa tuna Uislamu ilikuwa mashahidi tayari, kwa sababu ushahidi wa zinaa aonekanwe mtu na watu wanne au kuendelea, waone uzi uko ndani ya tundu ya sindano. Kwa hivyo wangelikwenda kutoa ushahidi, alafu mamlaka ichukue hukumu. Lakini ukichukua hukumu hapo, uo Uislamu haujakuelekeza hivyo, la kwanza. Lakini wenye dunia yao utaonekana umefanya kosa kubwa mno hapa duniani, na wala mbele za Mungu ukienda hutokuwa umefanya jambo la maana, kwa sababu Uislamu una taratibu zake. Umefahamu eh? Ehe. Ili isije ikapatikana fujo. Sawa mwalimu? Lakini ikiwa inafikia hivyo, basi ndio tuko mbali sana eh? Itakuwa tuko mbali sana kwamba watu waweze tu kuingia, kama ni kweli aingie humo shimoni, hotelini, hapo hapo mtu akala vitu. Subhanallah, ikiwa tumefika huko ndo tushafika pale aliposema Mtume. Tusione ajabu hilo, Mtume kashasema zitafika zama watu watakuwa wanafanya zinaa hapo njiani, barabarani. Wewe angalau ndio ungali na hiyo chembe ya imani, utakuja kumwambia basi angalau ungezunguka nyuma ya msikiti huko. Yani wewe ndo una imani kubwa hapo, ndo hiyo kumwambia afadhali ungezunguka nyuma hapo kiwandani kidogo, hapa watu wanakuona sana. Mshafahamu? Itafika. Na kwa kuwa Mtume kasema itafika, kuwa na uhakika itafika. Labda mie na wewe Mungu atatutanguliza, tutaondoka mapema, lakini itafika maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema. Naam, Sheikh Abdallah.
Kidogo mwalimu, katika zile zako mimi nitakwenda kidogo nje ya mada. Kuna mtu kamuoa mwanamke fulani. Sasa huyu
Changamka kidogo, sasa hivi 2:15.
mwanamke asili yake aliwachwa talaka tatu na huyo mume aliopita, na huyu mume ikawa haiwezekani Kuweza kumrejea. Huyu bwana akamuoa siku ile ya kwanza, likaanza mbio, hataki kutoa huyu mume, huku na huku, huku na huku. Siku ya pili akamwacha. Baada ya kumwacha, alipotoka eda akamuoa yule aliokuwa mumewe wa mwanzo. Vipi ile ndoa inasihi?
Ndoa haikusihi, haikusihi kwa mambo mawili hapo. Jambo la kwanza, haikusihi ndoa ya muhalila haramu, na hata ikiozeshwa sio tu haramu. Wakati mwingine katika sheria kuna kitu kinakuwa haramu, lakini kile kitu chenyewe kinakuwa kimeswihi. Kwa mfano nini? Kuuza baada ya adhana ya pili siku ya Ijumaa ni haramu, lakini je, kile kilichouzwa kimeswihi katika kuuziana? Ule muamala ni halali? Wanawazuoni walio wengi wanasema ule muamala ni halali, lakini kile kitendo cha kuuziana baada ya adhana ni haramu. Sawa. Sasa suala hili la ndoa ya muhalila, madamu itakuwa kumepangwa baina ya mume wa zamani na mke, au mume huyu akenda akamtafuta rafiki yake, tafadhali mie ninaumia hasira, nilimaliza sahani za talaka kwa yule bibi, nenda akamuoe, ukae naye siku 3 4, hata mwezi nakupa. Na alafu watu mijinga eh? Yaani unampa mtu alafu aje kula mzigo wako, unafikiria akisha kuona utamu wake, oh, hey, midude ilikuwa haifuati sheria ya Mungu, basi inafanya lolote lile. Basi anakaa naye mwezi alafu anamuacha.
Kama siku tatu, lakini hapo
Hii ndoa yenyewe kwa itikadi hiyo haikuswihi. Sawa? Mume ikiwa hakushiriki chochote, mipango tu ya mwanamke, kenda kutafuta mume amuoe, kamuoa, hii ndoa kama mume yule wa mwanzo hakushiriki chochote, hajui, ila yeye anataka tu atoke katika ile kizuizi, labda mumewe yule wa mwanzo atakuja. Sawa? Akamtafuta Sheikh Abdallah Musa, nioe, wakakubaliana, akamuoa. Kumbe mwanamke ana laki. Kafika nyumbani, lete mzigo, anasema mzigo maji yamejaa. Ushafahamu? Siku 5 6 lete basi, kwani unakuwa na siku ngapi? Mia talaka bila ya kuonja ile. Hata akiachwa huyu mwanamke, pamoja na kwamba yule mwanamume wa mwanzo hakushiriki chochote, yule mume hawezi kumrejea tena kumuoa mke huyu, kwa sababu huyu, hii ndoa hii haikutiwa saini. Mtume kasema hata yadhuka tadhuka usailataha. Sawa, wewe uonje asali yake na bibi aonje asali yako. Sijui hapo tayari Mwalimu Musa.
sawa. Lakini kuna wanaume wenzetu baadhi yetu wengine mahali wabaya sana.
Kwanza hilo kesi hiyo umeifahamu?
Nishafahamu hii kesi.
Umeifahamu hiyo ndoa vipi?
Huyu apate asali ya huyu na huyu apate asali ya huyu, ndio ile ndoa iwe baraka. Akimuoa haiwi kule.
Kwa hivyo ndoa haipo hapo.
Haipo Ndio.
Wanazini eh?
Lakini kuna baadhi ya Waislamu wenzetu wanaume wabaya sana, wengine wanakuambia kuna mtu anataka kuolewa tu 100,000 tu, 100,000 au 50,000 tu, yuko tayari.
Haya.
Kumbe anayajua mambo hayo baadhi ya wenzetu. Kumbe mambo shapangwa huko wamo.
Mimi kwanza nakutahadharisha kitu kimoja.
Na hujui tu.
Usiwe na haraka ya kuoa mke aliyeachwa. Na kutahadharisha kabisa kabisa, usiwe na haraka ya kuoa mke aliyeachwa, na hasa ukipata taarifa kaachwa talaka 3, usijitie ukenda ukapata hasara bure na kuweka ile CV yako ukatia aibu ya kwamba kashaacha. Ijapokuwa siku hizi kuacha watu wanaona kama kwenda sokoni, kuacha ni aibu. Aibu yake iko wapi? Mtu ukimwacha si anakujua, au sio? Hata uvae nguo kama chuma sijui nini, lakini yeye anakujua pumzi zako, kulala kwako, kukoroma kwako, ushafahamu? Anajua mpaka hapo Kisiwandui anakujua.
Kwa hivyo hata ukipiga suti hivi na nini, ushafahamu eh? Sasa hata akikuona kudharau tu, hamna chochote mle. Wakati huo pengine kashapata mume mwingine kapiga kanda, akikuona anakuchuja. Ushafahamu? Kwa hivyo kuona kuacha sio kitu kizuri, unajiweka wazi. Iwe hapana budi ndio uache. Lakini sio kidogo tu talaka, kidogo tu talaka. Huku kuna mtoto mpendaye, kuna mtoto Tomondo, kuna mtoto Pemba, kuna mtoto Dar es Salaam, kuna mtoto. Hawa watoto utakuja kutumia sijui njia gani za kuwakusanya hawa watoto wawe kitu kimoja. Mwisho wanafika watoto baba mmoja wanaoana hivyo. Haya, inshallah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.